Na siku ya leo niko na boy wangu anaitwa Pato.
Pato.
Pato, kwanza unajua ni fan wa Chelsea.
Chelsea damu.
Chelsea damu.
Chelsea damu.
Ananisumbuanga hapa hata nikishoot. Anaanza tu, oya tunacheza leo. Okay, unaona future ya Chelsea kwaje so far?
Ile kitu naweza ongelea kuhusu Chelsea, sisi hatutaki ligi. Ile kitu yenye iko, sisi tunajaribu tu kuwin game zetu. Tunataka hizo pointi tatu tatu. Lakini sisi hatutaki ligi.
Ile kiburi mko nayo watu wa Chelsea.
Ile kitu tunataka sisi tuwin tu game zetu. Hiyo ndio furaha yetu.
Ni hivyo. Hiyo ndio furaha.
Lakini sisi hatuko kwa title race. Hiyo hatutaki.
Na ikienda up mwin.
Tukiwin naona kuna watu watateseka. Kuna watu wataumia. Mimi sijataja mtu lakini kuna mtu ataumia. Una imagine timu inatoka from nowhere, kocha anatoka from nowhere, anakuja anaingia anachukua.
But I think kitu advantage tu ya Chelsea ni ile like ma players ni wengi.
Lakini si mlikuwa mnasema tuko na players wengi.
But
Sasa mmeanza kusema hiyo ni good idea Chelsea kukuwa na players wengi.
hapana, okay, me according to me si good idea. Si ati kwamba Chelsea wako na best players ama best game. The advantage they have, they have the player manpower.
Yeah.
Umepata?
Yeah.
Yaani kuna msee pale bado ako nje tu hajapata squad.
Yeah.
Eh?
Hiyo nayo ni kweli.
Hiyo nani kweli? So unapata ni ile design Arsenal watacheza Saka mko hiki mara mbili. Sasa ile Chelsea ina mtu kama Palmer atacheza moja tu.
Aha.
Umenielewa?
Nakugeti kabisa.
So hiyo ndio the only thing mko nayo. Si ati kwamba you guys ati you are, you.
Lakini unajua hiyo hata hiyo sio issue. Kuwa na players wengi hata sio issue. Shida ni kuwa manage. Cheki. Ile kitu yenye kocha anajaribu au ma players wote anajaribu kuwa manage. Ile kitu anajaribu anataka wote wa improve. Hiyo ndio kitu inasaidia Chelsea sasa hii.
Oh.
Yeah.
So hizi timu zingine nasema hazimanage hivi.
Sijasema manage, lakini mlisema tuko na, unajua sisi tuko na players wengi.
Kama Man City. Man City, okay sawa. Shida ya Man City ni gani?
Sisi jana story za Man City bwana. Jana unajua jana story za Man City bwana.
Hao manejiki.
Lakini ile kitu yenye iko, unaona hii coming weekend. Unaona hii coming weekend. Mimi wanipigie tu mtu. Hivyo tu.
Man City.
Wanipigie tu mtu.
Mimi sioni.
Hiyo nayo nitafurahia.
Mimi naona Man U ikawa anaweza muka na wao vibaya tena sana.
Haiwezi.
Speaking.
Bro, haiwezi. Haiwezi. Haiwezi.
Aston Villa tuko fiti.
Sasa hebu acha nikuulize.
Sahi.
By the way, Nairobi. Unajua fan mwingine wa Aston Villa?
Baadhi wako tuko wengi sana, let me tell you. Baadhi serious wako no like
Wapi? Wachana, mimi siongelelei club Aston Villa.
wachana club Aston Villa.
Mimi siongelelei hii, najua iko hapa. Lakini mimi siongelelei club.
Si wacha nikwambie.
Lakini mimi naongelelea mafans. Wewe unajua ngapi?
Mi najua so far hata tuko kwa 10 hivi.
Brother, 10 umetoa wapi?
Unajua fan, unajua the problem with Chelsea na Man U na Man City, unajua ni ile timu ambaye zilikuwa, unajua zimekuwa kuwa hapo sana, lakini mtu ambaye ana support Aston Villa ni msee anajua football nini.
Zimekuwa.
Umenipata? Football si timu imeformiwa tu jana, unatambua? Football ni timu iko pale. Football ni ya msee ambaye anajua football ni nini.
Lakini unajua ile kitu yenye iko ni, unaona saa hii ungekuja uanze kusema ati na support team, na uende ukaingia kwa timu kama Man City.
Yeah.
Unajua hapo hakuna ufani kwa hapo. Unaenda pale juu Man City.
Hakuna fan. Unaenda tu pale juu na that's the problem. Mi hata napenda kwanza hii Aston Villa tuanze tu chini vizuri. Vile tulianza last season pia ndio hiyo. And then unajua the more inaendelea sasa ina perform actually.
And can I tell you something?
UEFA unapata.
Unaona saa hii wale mafans wa Man City wenye tunasema wako genuine. Ni mafans kama hawezi fika 100.
Asi ni kweli.
Kenya hawezi fika 100.
Na hata
Lakini saa hii ukiangalia unaona tu kila mtu Man City, Man City, Man City, Man City, Man City, kila mahali Man City.
kila mtu. Lakini I think the villages yao ni cheap. Si jezi yao nilisikia ni 150. Jezi yao ni 150.
Kwanza saa hii madem.
Kwanza hii madem wote wako Man City. Kwa nini? Wamekuja kupata ile City ikiwa kwa its prime, wana win. Like mtu anataka tu ile timu ile yenye inaenda.
Kikombe tu, Now that's the problem with sasa hiyo. Yaani mtu anasupport hii team juu ina win. Now tukiongelea hiyo mambo, hii ni football ya majuu. Hebu tukam kwa Kenya football before tuingie kwa
Acha nikuulize kitu moja. Muongelee Man City sana. Nikuulize. Hata imeoka.
Sawa. Na tumeongelea hiyo mambo ya English Premier League, mambo ya game ya majuu sana. Na unapata we are very proud when we are speaking about football ya Man City, football ya Chelsea, football ya Man U, Aston Villa. What do you think is the main problem with Kenya football? Ni vile ama sisi hatujipendi ama nini? Wewe view yako ni gani?
Sio story na kujipenda. Unaona hata ukiwa na hiyo talent unajua nani Kenya, unajua nani ako iko hiyo football ndio uweze kutokelezea, unacheki. Sasa hiyo ndio shida.
Hiyo ndio inakuwa problem.
Hiyo ndio inakuwa shida juu unapata kuna vijana wengi wanajua kucheza lakini sasa hawawezi fika mahali.
Ikifika pale kwa football ya Kenya ni lazima ujuane na msee.
Lazima ujuane na mzee.
Na lazima uwe na do.
Kuna hii time kulikuwanga na hii sijui ni Safaricom. Walikuwa wanaleta hii sijui Safaricom Chapa Dimba. Walikuwa wanakuja wanachukua wasee, lakini hao wasee hata after kuwachukua hujua alienda wapi.
Aha.
Hujua alienda wapi.
Unapata hata the Kenya itself doesn't support the Kenyan.
Unajua sasa kungekuwa like wangekuja waweke a good strategy vile wanaweza hata weka hata at county levels, but like ule mwenye anajua kucheza maybe amechukuliwa pale. Na pia kitu ingine ina affect ni unaona hiyo training na nini na nini inakuwa more expensive. Yeah.
Okay, pia unapata like the government pia haichangia hata mambo ya sports.
Lakini wacha tuone, unajua saa hii wamebadilisha. Huyu sijui ni Hussein na Mariga.
Hussein na
Wacha tuone kama maybe wanaweza jaribu.
Wanaweza jaribu.
But we hope for the best.
Wewe kama Wewe kama sasa young generation, what ni kitu gani unaweza tamani Hussein na Mariga wafanye ama ni kitu gani unaweza wa change?
Just hope for the best. Ile kitu yenye wanaweza badilisha kwa saa hii kwanza ni wamalizane na hiyo corruption, mambo ya football, yani upate like saa hii unakuja unasikia sijui team fulani inaenda kucheza place fulani, lakini unapata hata hawana hiyo support ya government, hawana pesa yani, lakini ile kitu yenye iko government imeshapeana pesa, lakini sasa pesa imeingia kwa
Kuna jamaa tu, jamaa alikula tu nini.
So like waiangalie tu sana.
Waangalie, watulie manani. So.